Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu. Leo nataka nikupe ishara tano kwamba wewe ni mwanamke au ni mwanaume uliyechaguliwa na Mungu toka tumboni, uhubiri Injili, umtangaze Mungu na ufanye mambo makubwa. Ukisoma kile kitabu cha Amos 3:7 anakwambia hakuna jambo Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri zake. Lakini pia ukisoma kitabu kile cha Yeremia 1:5, maandiko anasema kabla ya kukuumba alikujua, na kabla ya kukutoa amekutakasa na amekufanya nabii wa mataifa. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo 12:1, 2 na 3 anakwambia na anakuasa kama jinsi alivyomtenga Ibrahimu, na wewe anataka ujitenge kutoka kwenye nyumba ya baba yako ili akufanye baraka ya milele, ili kila atakaye kubariki abarikiwe na atakaye kulaani alaaniwe. Kumbuka hapa duniani sisi ni uzao wa Ibrahimu na tunaweza kumpendeza Mungu, tunaweza kufanya mambo makubwa na tunaweza kubadilika na tunaweza kutembea katika njia inayompendeza Mungu na kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo usiogope mambo yanapobadilika, usiogope hali zinapobadilika, usiogope mambo yanapoenda nje ya matarajio yako. Kumbuka haya mambo yazingatie na yataweza kukusaidia. Tunaenda kuangalia ishara wewe umeitwa. Cha kwanza, ndoto na maono yako yanakuwa ya wazi, yanakuwa yanatimia, yanakuwa wazi wazi. Mungu anasema kwamba akiwepo nabii miongoni mwao, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono, lakini hakuna jambo pia Mungu atafanya bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Soma Hesabu 12:6 mpaka 8, lakini pia soma kitabu cha Amos 3 mpaka 7. Lakini cha pili utakachokiona, ishara mbalimbali za mwili, hali mbalimbali na mazingira. Kwa hiyo ishara kwenye mwili, kwenye hali, kwenye mazingira utaanza kuziona, macho, viungo mbalimbali unashangaa vinacheza cheza, hali mbalimbali kwenye mazingira, viumbe mbalimbali unaweza kuviona vikiwa na ishara tofauti tofauti. Kuna mtu kila anapopita mahali unashangaa panya anapita mbele yake, au unashangaa mtu kila anaposimama, anapokuwa, mara mavyura yanakuja, mara usiku unashangaa mapaka yanalia kwenye nyumba yako, au unashangaa mavyura au mamijusi yamejaa. Kwa hiyo kuna taarifa Mungu amekupa, au unashangaa kuna mende zimejaa kwenye chumba chako. Kwa hiyo Mungu kuna taarifa anakupa. Au unaweza kuona ndoto damu zimejaa kwenye nyumba yako. Kwa hiyo inaweza kuwa ni wazi wazi au inaweza kuwa ni kupitia ndoto na maono. Lakini kitu cha nne utakachokiona, unashangaa watu wanaanza kukukataa, watu wanaanza kujitenga na wewe, watu wanaanza kuchukia pasipo sababu. Hata wale uliowafanyia wema wao wanaanza kuwa wabaya, hata wale uliowategemea leo wanageuka. Kwa hiyo Mungu muda mwingine anakutenga. Lakini pia utapitia kipindi kigumu, labda cha umaskini, cha kukosa fedha, cha hali ngumu, cha magonjwa, cha mateso, cha vikwazo. Basi Mungu yupo anakuchonga, anakutengeneza. Na anapokutengeneza hivyo, hizo zitakuwa ni ishara au yatakuwa ni masomo ambayo Mungu atakutumia ili kuja kuwafundisha watu wengi. Kusoma kitabu cha Danieli 12:3 anakuambia na wale wanaowaongoza watu kutenda haki watakuwa nyota milele. Lakini kitu cha sita ambacho unaweza kukiona kama Mungu amekuchagua wewe ni mwanamke au ni mwanaume, ili ukamtumikie, ili ukamtegemeze, ili ukafanye mambo makubwa. Kumbuka anaweza kukuita kama mfanyabiashara, anaweza kukuita labda kama mwanasiasa, anaweza kukuita kama kiongozi, anaweza kukuita kama mwimbaji, anaweza kukuita kama mhubiri. Kwa namna yoyote Mungu anaweza kukuita, maana dini safi na isiyo na taka pekee Mungu anayoijua ni kwenda kuangalia yatima na wajane alafu na kuacha dhambi. Kwa hiyo hivyo vitu vinatakiwa vifanywe, awe ni mchungaji, awe ni mfanyabiashara, awe ni mwalimu, awe ni mwinjilisti, awe ni daktari. Hayo mambo ukiyafanya utaanza kumpendeza Mungu na Mungu atajifunua kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwa sasa basi unashangaa sasa kwenye maisha yako Mungu anaanza kukukutanisha na watu wakuu, labda ni kwenye ulimwengu wa roho au ulimwengu wa mwili. Unashangaa milango ya fursa inafunguka, milango. Sasa hapo unakuwa unaelekea kwenye zile baraka. Lakini pia mwisho kabisa utakachoweza kushuhudia, unashangaa Mungu anaanza kuwa wazi wazi kwenye maisha yako. Kusudi lako linakuwa wazi wazi na Roho Mtakatifu anaanza kuwa wazi wazi. Anakuwa ni kama mtu anazungumza na wewe, kama mtu anakuongoza. Na ukitaka kuchukua hatua yoyote, lazima umsihi Roho Mtakatifu akufunulie, akuongoze, aidha akuzuie au aamuru kitu fulani kifanyike, aidha akuonye au akuruhusu kufanya kitu fulani. Ukishafika hiyo level, ina maana unakuta umekuwa kiroho.
Lakini mwisho kabisa unakuta hamu yako ya kutembea katika utakatifu inaongezeka, hamu yako ya kuacha dhambi inaongezeka, hamu yako ya kusoma neno inaongezeka, hamu yako ya kuomba inaongezeka. Na unakuta ni majira ya saa 6, saa 8, saa 10 usiku, muda wote unashangaa Roho Mtakatifu anakuamsha, na unashangaa usiku usingizi haupatikani kirahisi, na Mungu anakufanya active kwenye kila safari ya maisha. Na maana Roho Mtakatifu kama asivyolala asivyosinzia, au Mungu wa Israeli asivyolala asivyosinzia, unashangaa anakuwa ndani yako na kukutia nguvu na kukuimarisha ili uzidi kupambana na kushinda. Pale unapotaka kata tamaa, anakutia nguvu. Pale unapochoka, anakutia nguvu. Anaweza kukushauri, anaweza kukuimarisha, anaweza kukufundisha, anaweza kukukumbusha, anaweza kukufariji, lakini pia anaweza kukutia moyo pale unapoanza kukata tamaa. Kumbuka Daudi anasema kwamba nikajitia nguvu katika Bwana. Kwa hiyo ndo hivyo unaweza kuona mambo yanatokea, na Roho Mtakatifu atakusaidia sana. Na mimi nakuombea Mungu aweke jambo kwenye maisha yako, afungue neema, afungue vipawa, afungue karama, aanze kukutumia ili uwe chombo chake kitakatifu kwenye majira haya ya mwisho. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.